Weza kwenda.
Asante.
Shoga yangu, sijakusimulia, bora hata umekuja. Yaani leo inaniuma inaniuma.
Nini tena?
Nimepata huyo mwanaume amefunguka kila kitu, ananipenda, anataka kunioa.
Wacha we.
He, mwenzio nilifurahi. Cha ajabu kakutana na huyo mama, sijui ni mwanga, sijui ni aya. Eti umempenda huyo mwanamke, mwanamke mwenyewe mkubwa, anakubementa.
Toba.
He, mpende mwanangu, mimi mbona na watoto wazuri sana. Tena watoto wangu wamesoma. Yaani huwezi amini, mama mtu mzima.
Mtume wa mama hapa mtaani hana hata aibu. Ni mama gani huyu?
Simfahamu, ila bwanangu aliniambia ni mfupi mweusi.
Sio BM.
Huyo huyo.
Umekucha. BM huyu huyu.
Huyo huyo.
Katoka kwenye madeni bado kuchukua waume za watu sasa. Au anamtaka yeye? Eh?
Hapana, alisema ana mabinti zake akachague.
Binti gani zake shoga yangu? Shoga yangu wewe tulia. Jambo hili tunaona tunatamba nalo.
Mwanangu, mbona umechoka sana leo?
Mama, biashara ni ngumu sana. Hii biashara ni ngumu mama, yani tangia asubuhi nimezurura yani mtaa na mtaa, lakini hakuna.
Pole mwanangu, pole mwanangu, njoo kae hapa tuone nisimulie.
Mama, biashara ni ngumu, yani ni ngumu mno. Yani sikutarajia kama itakuwa hivi. Ndio maana nilibuni sasa biashara hii inaweza ikatoka kwa haraka, lakini imekuwa ni ngumu mara mbili yake. Ona mama, viatu kama hivi vizuri tu wanajaribisha, wanavichafua tu viona vilivyochafuka. Ni vipi? Anaangalia fikiri vya zamani mamangu.
Mwanangu,
Hii sherehe lazima tuifanye. Yaani yeye hakuharibia sikuharibia. Hamna ndoa kufungwa kwa mtoto wake. Hili ni jambo letu mimi na wewe.
Ndiyo.
Sawa shoga yangu?
Yule mwanaume kasema kwanza niache. Yaani na mimi mwenyewe simuachi yule mwanaume.
Kwanza wewe tulia, namdai yule mama. Umenielewa? Ana hela zangu kibao anazo. Bado riba zinaendelea kuzaa. Nimeenda kwa mwenyekiti imeshindikana. Sasa tunafikishana mbele. Kimya kimya, yani mimi siku kutoka kwetu tulinga ndani.
Mkomeshi.
Sina masiara. Umenielewa?
Nimekuelewa shoga yangu.
Kuolewa lazima uolewe. Kama watoto wake waolewi huko huko, watu wache watu na bahati zao bwana.
We, yule mwanaume mbona aniachi? Kasema ananioa, ndoa haipo dada.
Shoga wewe niandae mimi makundi yangu, vyama vyangu mie.
Hehe. Atanioa.
Ha.
Ujue sio mtoto mimi wa Kisingida.
Shoga wewe, ndoa tunaona tunatamba nao.
He.
Kama wenyewe wanaagua, sisi tupo ngangari. Hatumuogopi mtu. Vijana tunanyoa, sare tunakata, shughuli tunatamba nao kitongojini. Achana nao wao wenyewe waolewi.
Hehe.
Hey!
Halo.
sasa tufanyeje na hela za watu tumekopa?
Na ndio hichi ambacho kinafanya mimi niendelee kuuza nguo. Kama ingekuwa swala la mkopo mama, mimi biashara hii mimi hapana. Ningeondoka muda kwanza ningekimbia mimi. Nisingekuwepo hapa.
Nataka kulalamika, mbona unanipa mawazo?
Mama, yani acha sio kwa mama, nimechoka. Biashara ni ngumu mno mama, ni ngumu. Na wenyewe wanafanikiwa katika hivi, sio wanafanikiwa vipi? Ehe, nimekumbuka. Leo ni kesho kutwa kwenye mnada. Sasa mama, sikati tamaa. Nita kwenye mnada nikajaribishe. Wasukuma wanakuwa na hela kipindi hichi. Wanauza mang'ombe manini. Nitaenda mama. Kesho nikumbushe hiyo kesho. Kesho kutwa hiyo nitaamka asubuhi mapema niwahi fuso maana na usafiri wenyewe wa shida.
Hapo ndio umenifurahisha mwanangu hapo.
Nipumzike mama. Leo siendi kuuza tena, ngoja nipumzike. Wewe. Nimechoka leo.
Yaani kila siku anakuja bila hela. Kila siku anasema siuzi. Mwe, sasa ni nini? Sasa tutarudisha nini? Tutarudisha marejesho gani sasa? Si nitafanyeje? Na imeshakuwa muda mrefu hatujarejesha hata shilingi. Mwe, sijui atakuja kunikamata, sijui atanifunga. Emiliana ameniponza.
Huluma mama, balaa la mama. Yeah. Inauma.
Shoga yangu, mambo mzima vipi?
Poa, mzima. Safi.
Za huko?
Nzuri za siku.
Safi, tunakuona mama.
Sijakuonepo shoga yangu, umenisusa.
Hivi huu mguu nilikuwa naelekea huko kwa maana hivi nitoka kutafuta kazi huko.
Vipi?
Sasa shoga yangu, kuna jambo nataka nikwambie. Yule mganga shoga yangu nahisi wa mchongo.
Wewe, acha utani.
Serious.
Wewe acha utani bana.
Serious. Yaani yule mganga ni muongo. Kwa nini kudanganya shoga yangu?
Yani sio kama, yani sijui uniambie nini nikuamini. Kwa sababu mimi yule amenisaidia sana. Unamjua huyu mpenzi wangu nilikuwa naye, huyu mpenzi mpya.
Ndio.
Dada. Kutoka kwa yule. Niliogeshwa dada, niliogeshwa nikang'aa. Yule. Hata wewe unaponiambia sijui eti si wa mchongo, sijui wa mjini, hapana sikuamini.
Yaani nikitaka nikwambie shoga yangu, kitu ambacho wewe ukiamini ni kitu hichi kimoja. Yule mganga wako ni muongo. Yaani masharti nimeyafata. Vitu vyote alivyoniambia nimevitimiza tena kwa wakati. Kwa yale matatizo na misukosuko tuliyokuwa nayo, mimi nilikuwa siwezi kushindwa eti zoezi la kusema kuoga tu bila sabuni ndio yanishinde.
Wewe secretary.
Boss. Yes, boss.
Bwana hapa naangalia fomu ya yule mama ambaye alikopa, Bi Susan alikopa mkopo, fomu yake namba 529. Mpaka leo mkopo hajarejesha na riba pia bado hajatoa. Na maana hajafika kabisa ofisini.
Ndiyo boss, hajafika.
Mpaka leo?
Ndiyo.
Hapana. Mama anaweza kawa anaonekana atakuwa ni msumbufu sana. Okay, liache nitalifanyia kazi mimi mwenyewe. Wewe kaendelee na kazi zako.
Asante boss.
Shoga yangu, yani shida, yani amenisaidia mimi na ndio maana sikuamini. Yani mimi kanisaidia sana. Shoga yangu, ulikuwa unaniona mimi nilivyokuwa ziamomo shuleni. Nilikuwa sina akili, lakini sasa hivi si unaona mabwana wa kwangu. Nitakachotaka napata. Wewe na elimu yako umebakia hivyo hivyo na unakataliwa.
Sasa shoga yangu, kinachonishtua ni kitu kimoja tu. Dawa toka amenipa. Siku ya kwanza nimeoga, nikaenda kutafuta kazi. Dada, nilikimbiza kama mbwa. Siku ya pili nimeenda kutafuta kazi. We, si wakanitia mwizi. Siku ya tatu mama yangu kilichomkuta huko kwenye madeni yake. Bala, yani kama vile naenda kuchochea, naenda kuchochea. Alafu sasa kilichokuja cha tofauti chenye nakiona. Shoga, nimetokea kumpenda yule mtaalamu. Nikumpenda tu yule mganga. Yaani ndo nampenda. Usiku mchana sura yake ipo kichwani.
Hebu ngoja.
Usicheke, usicheke. Yaani hapa kwanza ninachotamani mpaka saizi unipeleke kwa yule mganga, mimi nikalalage tu huko huko. Ninampenda. Yaani hapo ndo uniambie chochote, ninampenda bala. Yaani yule mganga ni akili yangu muda wote inamfikiria yeye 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 tu.
Shoga yangu. Yaani sio kama
Hivi yaani hata hivyo unataka kuongea sikuelewi nataka kuongea. Yaani natamani kama vile unipeleke hata saizi kwa yule mganga tu kamwambie hisia zangu, ninampenda yule mganga. Hey. Je?
Sawa shoga yangu. Lakini huenda nisemaje?
Usincheke basi.
Yani njoo nikwambie, afu unajua nini? Kama unampenda sawa tu wewe na nini naye. Maana hata hivi huenda ndo atakuwa anakupa dawa za. Si unajua ukikaa naye karibu uko juu.
Sasa sikiliza, wewe si umezoeana na yule mtaalamu?
Hata angalau ungekuwa hata unamgusia gusia mwenzio. Kwa sababu si unajua mimi mtoto wa kike kumwambia siwezi.
Haya dada, sawa, nimekuelewa. Nitamwambia.
Nakutegemea basi shoga yangu.
Sawa shoga yangu, sawa. Haya.
Ah, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Naona unapendeza.
Asante kidogo.
Ah, mimi niseme kama tulivyoongea kwenye simu, unajua toka ile siku ambayo ulikuja kazini kwetu nilitokea sana kuvutiwa na wewe, kama tulivyoongea kwenye simu. Yaani kwa jinsi ulivyokubali nitafanya mpango nikuoe hivi karibuni.
Mimi pia nafurahi na mimi nimekupokea kwenye moyo wangu. Ila ninachoomba tu usiwe mwanaume muongo kama wale wanaume wengine.
Ah, mimi niseme sio wanaume wote ambao wenye tabia hizo. Kuna mwanaume kama mimi ambaye nikiongea ahadi zangu zinakuwa ni za ukweli. Na kwa jinsi ninavyokupenda, sitaki hata nipoteze muda.
Sema nyewe wanaume wengi ni waongo, lakini mimi nafurahi kama endapo ukiwa unasema yale ya ukweli, nafsi yangu itafurahi sana.
Na mimi ahadi zangu za kweli na utaona vitendo pia.
Sawa. Kwa ujumla mimi nimefurahi sana.
Anaitwa BM, ndiye mama la madeni, wakija kumdai anazimia, yani mambo yake utakimbia muda wote.
Mama, leo nina habari.
Mhm.
Kisia, naona upo unakuja kunywa chai hapa.
Ndio.
Mbona umepoa?
Hamna, sijapoa mwanangu. Kuna nini kwani?
Hapana, umepoa. Sija kuzoea hivi.
Niambie mwanangu.
Naona wapiga vitu.
Mm.
Na taarifa njema. Najua mamangu leo lazima zikurushe roho. Zile kiu zako zile.
Niambie.
Ah, sasa mambo yametiki.
Mbona nitafurahi?
Kisia kwanza.
Ah, nikisikia mwanangu. Au umepata kazi?
Subiri kwanza nikuonyeshe. Nipe dakika hii moja.
Mhm. Mambo haya. Wewe mwanangu.
Ah, subiri kwanza, subiri kwanza. Ngapi hiyo? Hesabu. Ngapi hiyo?
Mbili. Eh?
Ehe, hiyo nyingine. Hiyo nyingine. Hiyo nyingine. Hiyo nyingine.
Umeokota wapi?
Hiyo nyingine.
Umeokota wapi we mtoto?
Hiyo. Hiyo.
Aya. Umeokota wapi mwanangu?
Za kwako hizo.
Mimi?
Eh. Nimepata mchumba.
Hey, wow, mwanangu. Mwanangu, ongea. Ongea mwanangu.
Yeah. Whoa, whoa. Yeah. Anaitwa BM, ndiye mama la madeni, wakija kumdai anazimia, yani mambo yake utakimbia muda wote, roho yake iko juu, maisha yake yamejaa vurugu, atulii muda wote, una njia, anapenda kukopa na kukimbia, ni mwingi wa kuongopa, watu wanamuogopa sana, analazimisha watoto aolewe, utaja ponza watoto BM wewe. BALAA la mama, mama una balaa, ili ndo balaa la mama, mama una balaa.
Yule.
Mimi kama mwenyekiti nawaambia wanakijiji wangu, huyu mama sio wa kumkopea tena, na yoyote atakayemkopea mimi kesi yake sisikilizi. BM ona umemponza shoga yako, na yeye ameshaanza tabia zako, kukimbia kimbia ndo unafurahia, kuvaa vya kuazima ndo unavyoringia, kukimbia kimbia ndo unafurahia, kuvaa vya kuazima ndo unavyoringia. BM kweli zina chekesha tabia zako, kweli uvae shela kwenye harusi ya mwenzako, ona mpaka imeshauzwa nyumba yako, unawatesa sana watoto wako, analazimisha watoto aolewe, utaja ponza.